Kalaamu Salaf ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Wa dhakara Shahrastani, haya ni maneno ya maulama ambao wananasibishwa na sunna, wanathibitisha uwepo wa huyu bwana na ndio mwanzilishi wa Ushia, na fikra za Mashia zimechukuliwa kwa huyu bwana. Kwa hiyo tukisema Ushia ni Uyahudi, maana yake ni kwamba dini ya Shia ni hii. Lakini kuna baadhi ya Mashia wanamkataa huyu bwana, wanasema Abdullah ibn Saba hayupo, ni ngano tu. Kama huyu hapa, huyu kuna kitabu cha Kiarabu inaitwa Abdullah ibn Saba wa Asatirun Ukhra. Nyinyi watusingizie tu, huyu Abdullah kwanza hayupo, huyu ni ngano tu, ni ustura. Wanasema Abdullah ibn Saba yani ni kitu ambacho cha kubuni, ni kitu cha kubuni, yani hakina uhalisia, hakipo. Lengo lao ni kwamba tunaposema hivi ili wanasuke kwenye madai haya tunayosema haya, ili watoke kwenye jambo hili. Kwa hiyo kuna mashia ambao wanamkataa Abdullah ibn Saba, na wako ambao wakimtaja Abdullah ibn Saba wanasema hili ni jitu lilikuwa jikafiri tu, zindiq. Sasa kwa nini mnatuunganisha nalo? Sisi wenyewe hatumkubali huyu bwana. Na kuna baadhi ya mashia wanasema Abdullah ibn Saba yupo na alikuwepo na ndiye muasisi wa Shia. Kauli ngapi hizo mashia? Naam, tatu, si ndio? Wako mashia ambao wanasema huyu Abdullah ibn Saba huyo ambaye nyinyi mwasema ndio mwanzilishi wa dini yetu, na ushia hayupo, ni ustura, ni kitu kilichobuniwa tu, hakina uhalisia. Kauli ya ngapi? Ya kwanza hiyo. Hasa hasa wale wa mwanzo walikuwa wakisema hivyo, na wako baadhi ya mashia wa sasa wameungana kwenye hili. Miongoni mwa hao ni huyu bwana ambaye anaitwa Sayyid Murtadha al-Askari. Ameandika kitabu ameita kina juzu mbili cha Kiarabu, amekiita Abdullah ibn Saba wa Asatirul Ukhra. Abdullah ibn Saba na asatir, yani ni story story tu, kitu cha kubuni hakipo. Lakini kuna mshia mwingine alikuja kumfanyia radi yeye mwenyewe, akamwambia wewe Abdullah ibn Saba, na kubainisha uhalisia wa kwake kama yupo na ni mshia mwenzake, akamjibu. Cha Kiswahili hiki hapa kinaitwa Abdullah bin Saba na ngano nyinginezo, imefanywa tarjama hiki cha Kiswahili, kimetarajumiwa na Alhaji Ramadhani SK Shemahimbo. Hiki kimefanywa tarjama cha Kiswahili chake. Shemahimbo amekifanyia tarjama hiki. Sasa hivi inapatikana kwenye makatibu za Kishia, sababu kwamba kimetolewa na kuchapishwa na Al-Itra Foundation. Na mimi nimekinunua kwao hiki. SLP 19701 Dar es Salaam, Tanzania. Simu namba yao imeandika, barua pepe, almuhimu. Na vitabu vyao ndio viko hivyo, wao ndio wanavitoa pale. Huyu naye huyu ndio alikuwa anajaribu kukataa uhalisia wa huyu mtu. Afu kauli ya pili, wako ambao wanasema Abdullah ibn Saba alikuwepo, lakini ni jitu zindiq kafiri, ni jitu kafiri tu, wala halina dini hilo jitu. Kauli ya ngapi hiyo? Ya pili. Kauli ya tatu inasemaje? Wako baadhi yao wanasema yupo na ndiye mwanzilishi wa Ushia. Miongoni mwa hao ambao wanasema yupo huyu bwana, unajua msingi sana kufahamu hili, kwa sababu asili ya Ushia kwanza lazima umthibitishe huyu bwana, hasa kwenye vitabu vyao. Hapa na vitabu viwili au vitatu, nitanukuu maneno katika vitabu vyao wakimtaja huyu bwana. Miongoni mwa wanachuoni wa Kishia waliomtaja huyu bwana na wakakiri uwepo wake ni Al-Qummi katika Maqalat wal Firaq. Kuna mwanachuoni wa Kishia anaitwa Al-Qummi, ana kitabu ameita Al-Maqalat wal Firaq, amemtaja kwenye ukurasa wa 20, akaeleza uwepo wake na uhalisia wake na kuwa yeye ndio asili ya Ushia, asili ya Ushia ni yeye. Kwa maana yake ni kwamba hawa wanaodai kwamba hayupo, hawa hawajielewi, wanamkataa pia kwa sababu tayari jambo lao lishakuwa wazi. Ushia ni Uyahudi.
Kuna mwingine pia anasema kuhusu Abdullah bin Saba kwamba yupo ndio asili ya Ushia, anaitwa An-Naubakhti. An-Naubakhti ana kitabu cha Firaq Shia. Hapo ni kitabu hiki hapa cha Kishia. Amekiita Firaq Shia Al-Sheikh Al-Jalil Al-Hasan bin Musa An-Naubakhti min a'lam al-qarn al-thalith hijri. Huyu naye na maneno yake amezungumza kwenye hiki kitabu kuhusiana na huyu bwana. Huyu ni mshia katika washia rejewa, katika mashia ambao ni rejewa, amezungumza maneno kwa uwazi kabisa katika kitabu hiki. Anasema hivi katika kurasa wa 57: wa awwalu man qala minha bilghuluwi wa hadhihi alfirqa tusamma as-sabaiyya, na wa kwanza aliyesema kuhusu kuvuka mipaka na wa kwanza katika kikundi hiki kinaitwa Sabaia, ashabu Abdullah ibn Saba, ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba. Wa kana mimman adhhara tana ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa sahaba wa tabarra minhu. Na huyu Abdullah ibn Saba ndiye wa kwanza aliyedhihirisha tani na matusi kwa Abi Bakr na Umar na Uthmani na masahaba. Wa kwanza aliyeleta fikra ya kuwatukana na masahaba nani? Abdullah ibn Saba. Hii kitabu cha kisunna hiki, kitabu cha kishia, asema wasahaba na masahaba wengine, watabaraa minhum, na akajitenga nao. Waqala inna aliyan, na akasema eti kwamba Ali amarahu bidhalik, Ali ndo alimwamrisha hivyo, alimtuma hivyo. Fa akhadhahu Ali fasalahu, Ali akamchukua akamuuliza, an qawlihi hadha, kunako kauli yake hii, fa aqarra bihi, akaikiri kauli yake, fa amara biqatlihi, fasaha an-nasu ilayhi, akaamrisha auawe, watu wakapiga ukelele, ya amira almu'minin, ataktulu rajulan yad'u ila hubbikum albayt, umemuua mtu anayewalingania watu kuja kukupendeni nyinyi watu albayt, wa ila wilayatik, na mtu anayewalingania watu kukufanya wewe mtawala, walbaraa min adaik, na anawaita watu wajitakase na wakae mbali na maadui zako, umemuua ya Ali. Fasayara ila almadain. Wa haka jamaatu min ahli ilmi min ashabi Ali anna Abdullah bin Saba kana yahudiyan, wametaja wengi katika maulama ya kwamba huyu Abdullah bin Saba alikuwa ni Myahudi, fa aslama wa wala aliyan, akasilimu alafu akampenda Ali. Wa kana yakulu fi yahudiyatihi fi Yusha ibn Nuni baada Musa bihadhihi almaqala, na alikuwa akisema kwamba Yusha mwana wa Nuni baada ya kuondoka Musa yeye ndo amehusiwa awe kiongozi, kadhalika Ali baada ya kuondoka mtume. Kwa haya ni maneno ndani ya kitabu hiki, na wala hajapinga uwepo wa nani? Wa Abdullah ibn Saba. Kuna mwingine anaitwa Al-Kishi, ana kitabu chake hapa Rijalul Kishi, naye pia amemzungumza Abdullah ibn Saba kwamba ni mtu yupo, ni mwanachuoni wa Kishia mkubwa tu, mrejewa katika wanachuoni wakubwa wa Kishia. Nanukulia maneno alafu tuendelee na kitabu chetu. Amezungumza haya kwenye ukurasa wa 85. Anasema wa dhakara baadhi ahli ilmi, Al-Kishi anasema na wametaja baadhi ya ulama wa Kishia, yani anna Abdullah bin Saba kana yahudiyan, hakika Abdullah bin Saba alikuwa ni Myahudi, fa aslama wa wala aliyan, akasilimu akampenda Ali, wa kana yakulu wa huwa ala yahudiyatihi, na alikuwa akisema akiwa kwenye Uyahudi, fi Yusha ibn Nun wasiyu Musa, kuhusu Yusha mwana wa Nuni kwamba yeye ndio muusiwa wa Musa awe mtawala baada ya Musa bilghulu. Faqala fi islamihi, akasema baada ya kusilimu, baada wafati Rasulillah sallallahu, baada ya kufa mtume, fi Ali alayhi salatu wasalam, kuhusu Ali mithla dhalik, akasema hivyo kwamba Ali ndio awe mtawala baada ya kuondoka mtume sallam, ndiye amehusiwa awe mtawala. Wa kana awwalu man ashhara alqawla bi fardhi imamati Ali, na alikuwa yeye ni wa kwanza aliyedhihirisha kauli kwamba ni lazima uimamu wa Ali. Wa adhhara albaraa, na yeye ni wa kwanza aliyetangaza kuwa mbali min adaihi, na maadui zake Ali, yani masahaba. Wakashafa mukhalifi, na akawaumbua wale wanaomukhalifu Ali, wakaffarahum, na akawakufurisha, yani masahaba. Famin huna, Angalia anasema na sasa kuanzia hapa, qala man khalafa Shia, amesema kila anayewakhalifu Shia, inna asla tashayyu, hakika asili ya ushia wa rafid na urafidha maakhudhu min al-yahudiyya, umechukuliwa kutoka kwa Uyahudi. Intaha. Hapa kaika mlango mwingine, fi 70 rajulan min az-zat alladhina id'u rububiyya, akaendelea masala mengine, lakini amekiri uwepo wa huyu bwana na kwamba asili ya ushia ndio iko hivyo, kwa sababu yale wanayoamini mashia ndio haya alikuja nayo nani? Abdullah ibn Saba, ndio hayo alikuja nayo Abdullah ibn Saba. Sasa mashia wa sasa hivi wengi wasema hayupo huyo mtu. Nikamwambia kama huyu Al-Askari yeye anadai kwamba hayupo huyu mtu, ni ngano tu, ni ustura, ni kitu cha kubuni tu, hakipo. Akaja mmoja akaandika kitabu aitwa Muhammad bin Ali Al-Muallim, akaandika kitabu naye ni mshia pia, anasema Abdullah ibn Saba al-haqiqatu al-majhula, akimtandika huyu Al-Askari kwamba Abdullah ibn Saba na uhalisia ambao wengi hawaujui, akathibitisha uwepo wake, kimtandika huyo Al-Askari. Kwa akakifanyia radi kitabu Abdullah ibn Saba na ngano nyinginezo, akamwambia huyu bwana yupo. Ala kulli hal. Sasa maana yangu ni kwamba haya maneno yananasibishwa kwa hawa maulama, wasije tukasema haya ni madai tu. Hapana, haya maneno mashia wenu wenyewe, mashehe zenu, maulama wanakubali juu uwepo huyu mtu kwamba ndio asili pia ya ushia. Kwa ushia ni Uyahudi. Fikra hizi za kuwatukana masahaba, kuwakufurisha masahaba, fikra za kudai kwamba Ali ndio mtawala, ikafika mahala sasa wao wakufurisha kina Abu Bakr, kina Umar, kina Uthman, na kwamba ni madhalimu hawa wamepora utawala. Fikra hizi zimeletwa na huyu bwana anaitwa Abdullah bin Saba. Sasa yatosha tu mpaka hapa kufahamu mashia ni kina nani, lakini sisi si mada yetu. Mada yetu sasa namna gani lilivyodhihiri kundi hili. Kwa hiyo kundi hili lilidhihiri na fikra zake hizi chafu baada ya kuja huyu nani? Abdullah bin Saba. Huyu alidhihiri kipindi cha Uthman, akajificha, alipogunduliwa akafukuzwa, akakimbia. Baadaye baada ya kuondoka Uthman akawa amepata baadhi ya majeshi, yani baadhi ya watu wanamuunga fikra zake zile. Kaenda Misri, akawa anazunguka kuna kule, akapata kundi kubwa. Baadaye Ali akaja akamuua. Lamma raaitu al-amra amran munkara ajjatu naran fad'awtu qambara. Mkuja biati hivyo kama Ali anasema nilipoona jambo limefika hapo sasa, mpaka wasema mimi ni Mungu, nikauwasha moto, nikawaita walinzi, tukamtia motoni wana tukamchoma pale. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mashia wakithibitisha uwepo wa huyu mtu na ndio asili ya Ushia ambaye ni Myahudi. Kwa Ushia ni Uyahudi. Qala wa dhakara Shahrastani an Ibn Saba, na ametaja Shahrastani kuhusu Abdullah ibn Saba annahu, hakika yeye awwal man adhhara alqawla bin nafsi. Na Shahrastani katika Milal wa Nihal kitabu kipya tunacho hapa, anataja maneno haya, anasema awwal man adhhara alqawla bin nafs, wa kwanza aliyedhihirisha kauli juu ya kuwepo dalili bi imamati Ali, juu ya uimamu wa Ali radhiallahu anhu ni yeye Abdullah ibn Saba. Mashia nao wanasema hivyo hivyo, ziko dalili za kwamba Ali ndiye mtawala baada ya kuondoka nani? Mtume, si Abu Bakri. Abu Bakri ni dhalim, ni adui wa masahaba wa Ahlul Bait, si Umar, si Uthman. Masahaba ni madhalim, ni waporaji wakuu. Sasa hii mada hii kuhusu utawala wa Abu Bakar na Umar na Uthman, na je ni kweli wao ni madhalimu? Hii nataka ni nadhani Allah akiniwafikisha Alhamis niifanye mada hii hapa, kwa sababu kuna mafungamano yapo hapa. Mtu anaweza akajiuliza kweli sasa inakueje, lakini mbona kweli? Kwa sababu wao wanasema wakati watu wanafikiria kumzika mtume, watu walikusanyika kwenye Saqifa, upinzani. Mmoja ameandika kitabu amekiita Layali Peshawar. Layali Peshawar Cha Kiswahili wamekiita Mikesha ya Peshawar. Ameandika kitabu alafu ndani yake anasema wakati watu wanafikiria swala la kumzika Mtume, upinzani ulikuwa umeikusanya kwa nani? Kwenye nyumba ya Fatima, wao wanamuita Fatima. Abu Bakri akamtuma Omari, wasema Omari. Abu Bakri akamtuma Omari na wengine walienda watu 11. Kuna kitabu kingine kimeandikwa Shia na Sahaba. Shia na Sahaba. Nitakuja pia nikilete hapa cha Kishia. Wakataja wale watu na idadi yao waliokwenda kwenye nyumba ya Fatima. Wakaenda pale wakamburuza Ali. Kuna kingine kidogo kidogo nacho hivi pia cha mwanamke mdada mmoja hivyo Kishia, alayhi lanatullah, ameandika kitabu kidogo hivi, alafu akasema Aliyun muhsinun wa janinan asqatu. Muhsin na kilichoko tumboni alichokiangusha maswahaba ambaye ni Abu Bakar. Yani akaeleza pale, anasema walienda kwenye nyumba ya Fatima, Abu Bakar akaukanyaga mlango. Wanataka upinzani uende wapi? Ukatoa kiapo cha utiifu kwa nani? Kwa Abu Bakar. Kwa Abu Bakar aliwalazimisha kina Ali kufanya nini? Kutoa kiapo cha utiifu. Riwaya nyingine anasema, maneno mengine anasema Abu Bakari au Omari alimpiga ngumi Fatima. Fatima nani? Mke wa Ali, ambaye ni binti yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar au Omar alimpiga ngumi ya tumbo Fatima iliyopelekea kutoka mtoto aitwaye Muhsin. Kwa yule mtoto alikuwa tumboni alikuwa anaitwa Muhsin. Walikuwa washamjua yeye, yani washafahamu anaitwa Muhsin. Kulikuwa hakuna vipimo wakati huo kujua ni wa kiume na nini. Ala kulli wanasema hivi. Sasa haya madai haya kuna haja kuja kuzungumza hii maudhui. Wasema akaburuzwa Ali mpaka kwenye Saqifa akatoa kiapo cha utiifu. Aliburuzwa Ali. Sasa haya maneno kuna haja ya kufanya muhadhara. Kwa sababu fikra hizi ni za Abdullah ibn Saba. Na ndio wako nazo Mashia. Mama atasattaru, vyovyote watakaojistiri Mashia, lakini wakimakinika hapa Kondoa hapa itakuja kufika mahala kila nyumba anatusiwa sahaba. Lakini nuru ya elimu na dawa isalafia ndio dawa komesha. Lakini hawa maulidi si na nini, kwa sababu ya maulidi Mashia ni wenzao, kama walivyosema shehe wa mkoa, hawa mawahabi wanataka kutugombanisha na ndugu zetu Mashia. Sisi hatuna shida kwa sababu wanafanya maulidi pamoja. Endeleeni hivyo hivyo, mwafanyie khiana Waislamu. Sasa hivi maulidi imekuwa mengi sana, maulidi tofauti na nyuma. Maulidi imekuwa mengi sana, maulidi ya Sheikh nani, maulidi ya nani, maulidi ya Saidi fulani, kila siku maulidi yapo, tofauti na nyuma. Watu fahamu maulidi, yani mpaka leo nimekaa najiuliza, maulidi zamani ilikuwa ni maulidi mazazi ya nani? Rabiul Awwal ilipofika. Lakini sasa hivi maulidi ya fulani, maulidi ya fulani, maulidi ya fulani, yani happy birthday hizo au happy birthday za mashehe zao. Kwa ala kulli ni kwamba ushia na mashia wanajaribu kupenyeza ushia wao, na hapa Kondoa wapo, lakini hawana nguvu. Lakini mashehe wa kisufi wanawafanyia khiana Waislamu na hawajui haya, na wakiambiwa wajifanya hawasikii. Al-Hafidh bin Hajar katika Bidaya wa Nihaya ameeleza haya madai ya kwamba eti masahaba walijikusanya kwenye Saqifa kumpora Ali utawala, na wakaficha nasi, wakaficha dalili kwamba Ali ndio mtawala baada ya kufa nani. Asema waman wasala minan nas ila hadha, nakuja kusoma maneno, atakayefikia katika watu juu ya haya kwamba eti masahaba wote wakusanyike kufanya tadlisi, kuficha nasi dalili, na kwamba waupore utawala na ukhalifa wa Ali, atakayefikia katika watu basi atakuwa amewarushia wote masahaba ufujuru, uovu na uasi. Na ikifika hali hiyo basi hawa ni makafiri. Yani hawa wanaowaita masahaba walikusanyika kuwafanyia dhulma Ahlul-Bait, hawa ni makafiri, bali damu zao ni halali. Ibn Hajar ni kati ya maulama, Ibn Kathir ni kati ya maulama wa kishafi wakubwa ambao wanaujua ushafi.
Na hajayazungumza isipokuwa ndio yale ambayo wao wameyasoma kwenye vitabu vya Kishafi. Lakini hawa wanajiita wao ni mashafi, alafu poa, hawawajui mashia na fikra zao, au wanawajua lakini yatajahaluna amama al-umma, wajifanya hawajui mbele ya umma, wanaofanyia tadlisi na khiana Waislamu. Lakini sisi Ahlus Sunna masala tunasema kwamba masahaba kwetu sisi ni ghali kuliko wazazi. Leo wanatukana kina Abu Bakri, kina Aisha. Mfano, kuna bwana mmoja ameandika kitabu amekiita Al-Fahishatul Kubra liwajhi al-akhir li Aisha, jichafu lingine kubwa kwa sura nyingine la Aisha, jichafu kubwa jingine la Aisha, yani mama Aisha kwa sura nyingine. Alafu ndani yake akawa anataja mambo machafu kwamba Aisha ni kafiri na mfano wake, kwa maneno makubwa sana. Nitakuja nacho kwenye kitabu ninacho. Sasa ikiwa Aisha anatukana hivi, anaandikiwa kitabu lina kurasa 1000 na zaidi, anatukana na kukufurishwa. Leo unakuja kusema kwamba hawa mawahabi uwahabi haukubaliki. Hawa mawahabi wanataka kutugawa sisi na jamaa zetu mashia, kwa sababu wanawaona mashia hawazungumzi haya mambo. Hawa ni mutasattirun. Mashia wana tabia ya takia na kujificha, takia, unafiki ndio tabia yao. Kwa hiyo sitasema hawa wanaofanyia khiana Waislamu. Sasa cha kushangaa ni kwamba ikiwa mtu atatukana mama yake, yule aliyemtukana mama atabaki salama? Yaani mtu akaja labda tuwaulize wao watu wa tarika, akitukana mama yako wewe sasa hivi utasema hakuna shida bana, hizi ni ikhtilafu za kidini za madhehebu. Sio wanavyosema wao, ikhtilafu za madhehebu zipo, kwa maana waachwe hao watu, sababu ni tofauti tu zipo hizo. Yani Aisha ni kafiri, ni mzinifu. Sasa mama yako aambiwe hivi, yani watu watalala siku hiyo. Sasa Aisha nafasi yake ni kubwa kuliko mama yako. Wengi hawajui, hata wengine hapo ni kweli maneno, unakubali? Nani anakubali kwamba Aisha ni ghali kuliko mama yake? Hatusemi kwamba mama yako hana thamani mama yako, lakini Aisha nafasi yake na mama yako yani. Hapo tu haraka haraka, kwa sababu watu wamezoeshwa hivi. Mtu anaona itakuwaje sasa Aisha awe nani? Mama yangu mimi kanizaa mimi, wewe mjinga. Sababu ufahamu. Kwa hivyo nimalize haya maneno hapa ya Shahrastani. Kwa ala kulli kwamba elimu ndiyo kinga na fikra hizi chafu. Na walilahi alhamdu, hapa Kondoa kila wakijaribu hawafiki mahali. Na Allah anainusuru dini yake, si kwa nguvu zetu sisi. Sisi kazi yetu ni kusoma, kufikisha dawa. Ambao hawatazungumza watabaki hivyo, wafanye khiana Waislamu. Wakafanya maulidi wote kwa Aubi, waende wapi? Waende kwa Sungu wafanye maulidi. Shauri yao wao watajua. Wengine wasiofanyie khiana Waislamu. Hawa masahaba wanakosewa adabu, wanavunjiwa heshima. Sisi lazima tuwatetee masahaba wa Mtume sallam. Baba zetu wakitukana tunaweza tukasamehe, lakini si hawa rijali, si hawa watu waliokesha, waliokaa muda wote wakipigania dini ya Allah, wakitukana sisi hatuwezi kukaa kimya. Sisi tunasema hivi. وذكر الشهرستاني عن ابن سبع أنه قال أول من أظهر القول بالنص، وكwanza aliyedhihirisha kauli juu ya kuwepo dalili biimamati Ali radhiallahu anhu, kuhusu uimamu wa Ali, wa kwanza aliyesema. Wadhakara kwamba Nabii bin Saba, وذكر عن السبئية أن أول فرقة قالت بالتوقف والغيبة والرجعة. Hii ni mistalahati walitumia mashia. Tutakuja kuitaja mistalaha hii baada ya kitabu hiki. Tutasoma insha Allah kitabu cha Shia, kitabu cha Ushia. Tutasoma makundi ya Ushia na kuyafanyia radi, ili kundi la Ushia kulifanyia radi. Kwa hiyo tutakuja kutaja mistalaha yao na itikadi zao walizokuwa nazo. Haya maneno ningesoma kwa ujumla wake kwenye Milal wa Nihal cha Shahrastani ninacho hapa, lakini wacha twende na kitabu. Ala kuli ni kwamba wa kwanza aliyesema kuwepo dalili juu ya uimamu wa Ali nani? Abdullah bin Saba. Hawa wamechukua kwake. Sasa kama wao wanakataa, Juu ya haya basi wapinge hivi vitabu mbele za watu, wapinge hivi vitabu. Thumma warathat shi'atu fima ba'd, hapa sasa kisha wakarithi mashia baadaye, raghama ikhtilafan wa ta'addud firaqiha, kisha wakarithi mashia fikra hizo na misimamo hiyo, rugma ikhtilafiha wa ta'addud firaqiha, achilia mbali ikhtilafu zao wao wenyewe mashia ithna asharia, achilia mbali ikhtilafu zao na idadi yao. Alqaula biimamati Ali, wakarithihi kauli kwamba uimamu wa Ali wa khilafatihi na utawala wake, nassan, wakadai kuna dalili, wa wasia, na wakadai kuna wasia. Na nishawahi kuandaa muhadhara, sijaufanya juzi Kelema, nimefanya nusu tu, dalili yani kuzivunja dalili wanazodai kuwa ndio dalili za ukhalifa wa Ali baada ya kuondoka Mtume ndani ya Qur'ani na kwenye Sunna. Ziko dalili wanazotumia nyingi tu wanatumia, lakini je, ni kweli? Pia kuna haja pia muhadhara huu wa pili nataka ufanyike baada ya ule wa kwanza ambao nimeashiria hapo. Wa hiya min mukhallafati ibn Saba, na fikra hii ni miongoni mwa mabaki ya Abdullah ibn Saba. Waqad ta'addadat fima ba'd, na kwa hakika iliongezeka baadaye firaku Shia, makundi ya Shia. Waqad ta'addadat fima ba'd, na kwa hakika yameongezeka baadaye makundi ya Shia, wa aqwaluha, na kauli zao, ila asharati firaq, makumi makumi ya makundi, wal aqwal, na aqwali nyingi zikaongezeka. Wa hakadha, na hivyo hivyo, ibtadaat shi'atu alqawla bil wasiya, wakazua mashia kauli ya kuwa wasia, kwamba wasia kuwa Ali awe mtawala upo, lakini umefichwa na masahaba. Waraja, lakini kuna haja ya kulibainisha hili, na kwamba hao maimamu watarudi baadaye, watarudi kwa ajili ya kusimamisha kisasi kwa hao masahaba waliofanya dhulma. Waraja walghaiba, na kuhusu ghaiba, kama kuna maimamu kama al-Mahdi na wengine wamejificha kwenye mapango huko, watakuja kutokea baadaye. Bal wal qawlu bi ta'lihi al-a'imma, bali kauli juu ya kuwapa uungu maimamu. Maimamu wakishia wanapewa uungu. Pia na kitabu kinaitwa, na kitabu kuna haja pia kuja kusoma maneno haya, Usulul Kafi, kinaitwa Usulul Kafi lilkulaini. Al-Kulaini ana kitabu cha Usulul Kafi, mimi nacho cha juzu mbili. Ndani yake anataja kwamba maimamu wa Kishia yaalamuna al-ghaib, wanafahamu ghaibu, wanafahamu watakufa lini, wanafahamu siri yaliyojificha, yote wanafahamu, kwamba na hawafi isipokuwa wakitaka wao. Takuja kuyasoma pia haya, hawafi mpaka watake wao hao maimamu. Kwa hiyo ushia ulidhihiri kwa sura hii. Kwa hiyo ni kundi la pili lilodhihiri. Kundi la pili lilodhihiri ni kundi la Kishia. Baada ya hapo watakuja Al-Qadariyya, alafu Al-Murji'ah. Makundi manne haya ndio mama wa makundi ya bid'a. Kisha baadaye yakatokea makundi chini yake na watu waliosimamia haya, takuja kuwataja biidhnillah ndani ya hii kitabu pia itakuja. Wallahu waliyyu tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin.